Kusitisha majaribio lilikuwa pigo kwa juhudi za kutafuta chanjo yenye ufanisi dhidi ya virusi ambavyo hadi hivi sasa vimechukua maisha ya watu milioni 40 ulimwenguni. Watu wengine milioni 39 wanaishi na HIV, wengi wao wako barani Afrika. Pontiano Kaleebu, mchunguzi mkuu wa program, ameiambia VOA kwamba data huru za programu hiyo na kamati huru ya data na ufuatiliaji wa usalama wa program umependekeza kwamba hata kama wataendelea hawatakuwa na uwezo wa kuonyesha kwamba chanjo hiyo inaweza kuwa na ufanisi.
There was also what they called the International Data Monitoring Committee that looks at the data from time to time.
Pia kama kile ambacho nakiita kamati ya kimataifa ya kufuatilia data ambayo inaangalia data kila wakati na usalama wa chanjo.
First of all, is the vaccine safe? Are they getting the end, what we call the end points that will show that the vaccine works?
Walipata muda wa kuiangalia hii na ilipangwa awali katika hatua fulani ambayo wanatuambia kama kuendelea kwake kutatufikisha katika lengo lililotarajiwa au la.
And they had intervals looking at this. And it was pre-planned that at some stage they will tell us whether continuation will lead us to the desired goal or not.
Kwa hivyo Novemba 9 hii kamati ilikaa na iliwaeleza kwamba hata kama tukiendelea mpaka mwisho wa utafiti haitaonyesha kwamba hii chanjo itaweza kuzuia maana yake, na kwa hakika tutapata maelezo ya idadi ya maambukizi mapya na wale ambao wanaopatiwa chanjo ukilinganisha na wale ambao wanapewa placebo ilikuwa sio tofauti sana.
So on the 9th of November, this committee sat and it indicated to them that even if we continued to the end of the study, this will never show that this vaccine is going to prevent.
Kwa hiyo ina maana hata ukiendelea, chanjo hii huenda isionyeshe kwamba inazuia maambukizi ya HIV.
That means probably, and if we shall get details, the number of new infections and those who are getting the vaccine compared to those who are getting the placebo did not differ.
Majaribio yalifanywa na watafiti wa Kiafrika kwa msaada kutoka taasisi mbalimbali za Ulaya kama Imperial College London. Walikuwa wakifanya majaribio mawili tofauti ya mchanganyiko wa chanjo za HIV.
So we say this is a trial of vaccines, but also had a trial of PrEP.
Kwa hiyo tumesema haya ni majaribio ya chanjo, lakini pia ni majaribio ya matayarisho ya matibabu ya prophylaxis ili kuzuia kupata maambukizi ya HIV, na tuliona dawa mbili, moja inaitwa Truvada na nyingine inaitwa Descovy.
Prophylactic treatment in order to prevent getting infected with HIV. And we provided two drugs. One is called Truvada, another one's called Descovy.
Tuliwapa dawa hizi washiriki wote mpaka pale tulipofahamu kwamba chanjo itakuwa inafanya kazi, na baada ya hapo tuliwaambia wale waliojitolea ama kuendelea na matayarisho katika kliniki, wakati baadhi ya vituo vilifanya matayarisho katika kliniki.
We gave these drugs to all the participants until the time when we knew the vaccine, that is the time the vaccine will be working. And after that, we told the volunteers to either continue getting PrEP in the clinics.
Kwa hivyo unaweza kuona kuwa majaribio haya yana mkanganyiko mkubwa, kwa sababu ingawa unajaribu chanjo kuona kama inaweza kuzuia, unatakiwa kuona unaweza kutoa kila uangaliaji kati.
Some of the centers had PrEP in the clinics, others were referred. So you can see that these trials are getting very complicated because although you're trying a vaccine to see whether it prevents, you have to provide all other interventions.
Ndiyo maana majaribio haya mara nyingine huenda yakawa makubwa, kwa sababu kwa watu wengi maambukizi ambao utayapata yanaweza kuwa machache.
That means trials sometimes could be large because most of the people, the infections that you'll get will be fewer.
Jamii ya wataalamu wa afya hawana chanjo ya HIV inayofanya kazi, na kabla majaribio haya wale waliohusika walionya kuhusu utafiti mwingine kama huu ambao huenda ukachukua hadi miaka ya 2030.
So we have said, and this has been communicated, we're unlikely to see another study in a few years.
Kwa hivyo tumesema, na hili pia limewasilishwa, kuwa si rahisi kuona utafiti mwingine mkubwa ukifanyika katika miaka michache.
The reason being, most scientists have now gone to go back to the drawing table and say, how can we make better vaccines
Sababu ni kwamba wanasayansi wengi wamerejea kwenye hatua za awali na kuona jinsi wanavyoweza kuboresha chanjo za HIV, kwa sababu hii haijafanya kazi.
Because this has not worked, many others will not work. Many newer products of vaccines that are being developed.
Maambukizi ya HIV yamepunguzwa kwa kiasi kikubwa tangu kufikia kiwango cha juu katika miaka katikati ya 1990. Data za karibuni kutoka UNAIDS zinaelezewa kuwa watu milioni 30 hivi sasa wanaishi na maambukizi duniani kote. Zaidi ya nusu ya hao ni wanawake na wasichana, huku wanawake vijana na wasichana kati ya miaka 15 na 24 ni takriban asilimia 77 katika kesi mpya huko barani Afrika chini ya jangwa la Sahara. Khadija Riami, VOA, Washington.